Naam, kwingineko maonyesho ya Nairobi yanayoendelea katika uwanja wa Jamhuri yamewapa wapenzi wa kilimo wakiwemo wanafunzi fursa mwafaka ya kunoa ujuzi wao katika kilimo biashara.
Naam, Steve Shitera amehudhuria maonyesho hayo yatakayokamilika hapo kesho na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ubunifu katika kilimo biashara ndio kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu, na himizo la moja kwa moja likatolewa kwa vijana kutozembea kwa kuwa wana ujuzi na uwezo wa kuzalisha mali, na serikali imefanya kila jitihada kuhakikisha kuwa vijana wamefaidi kutokana na bidii yao.
Hakuna haja tuendelee mpaka uende university, uende diploma ndio ufanye kazi. No, mradi ile talent yako unayo na unaifahamu, unaweza kuja baada ya miezi 3 unapewa cheti.
Wakenya wa matabaka mbalimbali wakimiminika hapa kwa mafunzo.
Mtu akifuga mbuzi anaweza pata, akipata maziwa atapata kutoa market wapi? Nimeelezwa market ni mingi, sababu hata watu wanakuwa recommended na madaktari watumie maziwa ya mbuzi.
Wafanyabiashara nao wakitumia fursa hii kutangaza ubora wa bidhaa zao.
Tumenufaika sana sababu wateja wengi wameweza kujua na kututambua kwamba tunaweza kuwashonea nguo.
Kampuni ya Royal Media ni miongoni mwa sekta za kibinafsi zilizowakilishwa kwenye maonyesho ya mwaka huu.
Watoto wamefika kuangalia hasa mambo ya kilimo na upanzi wa miti.
Kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa la Kenya, na maonyesho ya kimataifa ya Nairobi mwaka 2019 bila shaka yanatoa jukwaa mwafaka kwa wakulima na wafanyabiashara kujifunza mawili matatu kuhusu kilimo. Na sio kilimo tu, burudani pia liliandaliwa.
Nusu ni samaki, nusu ni binadamu.
Na hapa tukavutiwa sawia na wanafunzi hawa waliokuwa na hamu ya kuona vitimbi vya kichwa bila mwili. Hiki ndicho kiumbe kilichowafanya wengi kulipa ada ya shilingi 20 kila mmoja kushuhudia kiini macho hiki. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka uwanja wa maonyesho wa Jamhuri Park, Nairobi.